Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, amani za Mola na rahma zake na baraka zake ziwe juu yenu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eidukum mubarak wa kullu amin wa antum bikhair. Tukiwa katika kipindi special kabisa ambacho kinahusiana na furaha ya Idi. Leo ni Idi, lazima tufurahi kama ilivyokuja katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba haki ya kila Muislamu, haki ya kila yule ambaye alifunga mwezi mtukufu Ramadhani aiishi furaha ya Ramadhani, bali yeye awe sababu ya kufurahisha familia yake, mke wake, watoto wake na jamii ambayo inayomzunguruka. Tupo na mashehe wetu wakubwa kabisa. Shekhe wetu wa kwanza kabisa Sheikh Afan Ali. Assalamu alaykum Sheikh Afan.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako Sheikh?
Nashkuru Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, pale tunaye vile vile Sheikh wetu mpendwa Sheikh Abdul Aziz Al-Mazrui. Assalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Shekhi.
Vipi hali yako Sheikh?
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah.
Karibu sana. Kula antum bikhair.
Barakallahu fik. Wa anta bikhair Shekhi. Barakallahu fik.
Lakini pia sambamba nao tuna Sheikh wetu Saud Al-Hashimi. Sheikh Saud, assalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kula antum bikhair Sheikh.
Wa anta bikhair wa saha wa afia.
Eidkum mubarak. Karibu sana.
Aadana Allahu alaina wa alaikum.
Amin, amin, amin. Sheikh wetu mpendwa, bila shaka mwezi wa Ramadhani kama tulivyoshuhudia umepita kasi kama vile subhanallah, fumba fumbua, lakini leo tuko katika siku ya furaha, kufurahia zile ibada ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhia, ikiwa saumu, wapo waliotoa sadaka zao, waliopeleka zaka zao, waliofanya ibada mbalimbali. Vipi Muislamu ataweza kuhakikisha kwamba yeye anashiriki katika kufurahi na kufurahisha ndugu zake Waislamu akiwa nao?
Mashaallah. Kwanza tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, la in shakartum la azidannakum. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawaluhu, yeye ndo arhamar rahimin wa akramal akramin.
Alhamdulillah.
Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah wahdahu anjaza wa'da wa nasara 'abda wa 'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahda. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar. Naam, Allahu akbar.
Yawm adhim.
Ndio.
Na kabla hatujaingia hapo, imenikumbusha maneno na wote hawa Sheikh wetu Sheikh Saud na mtoto wetu Sheikh Abdul Aziz na wewe Sheikh wetu na umma unaotutizama fi mashariq al-ardh wa magharibiha. Maneno haya aliyasema wakati gani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Allahumma salli.
Akthar maulama wanasema baada ya muda miaka 21 alipopewa hii da'wa ila Allah subhanahu wa ta'ala, miaka 13 Makka na miaka 10 Madina Munawwara. Baada ya muda miaka 21 basi ikatokea fath Makka, akaingia pale Makka na anasema maneno haya yalikuwa adhimu na maneno maarufu haya. Nisameheni kidogo, nimependa sana kuyazungumza kwa sababu kuna kadhaa nyingi sana. Hata shekhe wetu kipenzi chetu Sheikh Saud Hashmi kayazungumza kwamba watu hawasamiheani.
Ndio.
Tuwatizame haya maneno mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kayasema wakati gani na akafanya nini. Miaka 21 ghazawati zote zilizozifanya, kauliwa ami yake Sayyidina Hamza radhiyallahu anhu, wameuliwa masahaba, masahabiyat, mambo chungu zima. Manake nisifanye refu sana haya mazungumzo, napenda kuzungumza kwa sababu ninawapenda ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Lakini alipoingia pale Makka, kakiteremsha kichwa chake chini, anamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala Rahmanir Rahim al-Karim. Maneno yote yale kwamba hastahiki kuabudiwa isipokuwa wewe, na mambo yote haya wewe ndio uliyofanya. Tutizame sasa hivi watu wanasema nini? Kwa sababu ya shahada yangu ndio maana ikawa hivi, kwa sababu ya pesa zangu ndio maana ikawa hivi, kwa sababu ya cheo changu ndio maana ikawa hivi. Lakini Rasul yeye ndio mfano wetu subhana Rasul sallallahu alaihi wasallam anatuambia kila kitu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma, najiambia mimi na umma bikamiliha, we tajiri, mambo yote hayo uliyopata basi Allah akakadar kupatia.
Kabisa. Ndio.
Lakini sasa hivi twende kidunyu mwisho, nisifanye refu sana haya maneno yangu, mazungumzo ninataka kuyazungumza ya kutasama. Mwisho kabisa, masahaba walisema nini? Ya Rasulullah, yawm malhama, leo ni siku, maana yake takriban maneno Kama siku leo ya kuwakata vichwa watu wote hawa, leo intiqam, tuwamalize hawa.
Kulipa kisasi.
Lakini naam, lakini rahmatan lil alamin nasema yom marhama wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Allahu akbar.
Kwa hivyo leo binadamu kama anaingia kwenye Eid, kaimaliza Ramadhani yote ile, anasali, hazungumzi na ndugu zake wala jamaa zake, hazungumzi na watu ndani ya msikiti,
La ilaha illa Allah.
anakaa. Bal kuna wengine kwenye manabir, la haula wala quwwata illa billah. Wallahi nasema maneno haya, najipenda mimi, ninaupenda umma bikamiliha. Wanakaa wanatoa watu motoni na peponi kama ufunguo na wewe wao hana hofu kabisa yeye.
La ilaha illa.
Leo Ramadhani faida gani kapata kama hajasamehe watu?
La ilaha illa Allah.
Kasali qiyam al-layl kapata faida gani? Kasoma Quran kapata faida gani? Inaingia Eid al-Fitri, yaumul Eid, yaumul farah. We furaha gani uliokuwa nayo leo kama wewe huzungumzi na ndugu zako, huzungumzi na jamaa zako, huzungumzi na majirani zako? Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kujua, lakini amali zako ziko kwenye hatari, kwa sababu hata Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema amali za binadamu zinapanda siku ya yaumul ithnain wa yaumul khamis, lakini hazipandi amali za mtu yote aliyokuwa kafanya husuma na mwenzake.
La ilaha illa Allah.
Yaumul farah, tufurahi, tutie sururu sisi na tuwe sababu ya sururu wengine, na waachilia wenzangu kwa sababu nina mengi ya kuzungumza.
Naam, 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 Sheikh wangu.
Naam, subhanallah, naam.
Tukienda kwa Sheikh wetu mpendwa Sheikh Saud Al-Hashimi, bila shaka leo kuna baadhi ya sunna ambazo labda Muislamu alitakiwa au alipaswa kuzifanya kama ni sunna ambazo zimethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi katika siku ya furaha.
Naam, alayhi salatu wassalam.
Labda ungegusia hapo Sheikh wangu mpendwa.
Naam, kabla ya hata ile asubuhi ya siku ya sikukuu ikisha tangazwa tu kuwa mwezi umeshaonekana, anatakiwa Muislamu afanye takabir, sawa, na ajitahidi, sio kama watu wanavyofikiria.
Naam. Ndio. Ndio. Allahu Akbar. Ndio, ndio, ndio.
Kuna wengine wanajifanya wana ilmu zaidi na wana ujuzi wa ajabu, yani huwa unatakiwa furaha yako ianze toka pale, na kadhalika ujitahidi ulale mapema, sawa, ili siku ya pili uwe
Subhanallah. Ndio. Upo tayari?
upo tayari na upo katika nashat, yani upo katika nguvu zako za kufurahi na kusherekea na ndugu zako, familia yako na ndugu zako na Waislamu wote.
Ndio. Naam.
Asubuhi siku ya sikukuu, tabana binadamu kama na uwezo wake ajitahidi kuwa awe na nguo za sikukuu mpya, lakini hapo kuna makula moja ni nzuri sana, anasema al-eidu laysa lubsu al-jadid, lakini man kanat ta'atuhu li rabbih tazid.
Ndio. Nzuri, mpya, naam. Allahu Akbar.
Sawa, yani sikukuu sio maana yake ni kuvaa nguo mpya, lakini ile ucha Mungu ukiongezeka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala imeongezeka, hiyo ndio sikukuu.
Ndio, ndio. Mpya. Hapo umenikumbusha siku moja katika kauli ya maulama waliotupita. Saa moja aliuliza lini idi yako? Akasema ni ile siku ambayo si muasi ndani yake Mwenyezi Mungu.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo kama Allah subhanahu wa ta'ala kamjalia mtu, kamfanyia wasa, kaweza kupata nguo mpya, inatakiwa awe ana nguo mpya.
Ndio.
Kuna taban katika sunna wanasema hata ightisal yawm al-Eid ipo kwa baadhi ya ahli al-ilm, yani wa baadhi ya ulama, sawa.
Ndio.
Lakini kabla kutoka kwenda kusali, kweli wewe mwezi mzima hukuzoea tena baada alfajiri kula chochote, na mtu yani subhanallah, ile hisia kuwa bado mimi nimefunga itakuwa nawe mpaka asubuhi ile, unahisi hata uzito, yani unahisi kama unafanya kosa subhanallah.
Ndio. Mpaka unahisi uzito kula. Naam, naam.
Kwa hivyo la, yani unatakiwa ule chochote, angalau tende, maji, almuhimu uende msikitini umekula chochote au umekunywa chochote, tofautisha.
Naam. Utofautishe baina ya siku za saumu na saumu siku za kula.
Naam, ujilazimisha hata ukiwa unajihisi mzito, bali hiyo ndio sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Allah. Naam, naam.
Kadhalika katika sunna Siku ile ambayo utatoka nyumbani unaelekea msikitini, au aslan ilikuwa watu hawasali msikitini. Aljaban ni manake pahala papo wazi, na kuna hikma kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alichagua sehemu ambayo eneo lilipokuwa wazi.
Wazi.
Naam, kwa sababu hata waliokuwa wanawake wana udhri walikuwa wanatakiwa wahudhurie, lakini hawataingia msikitini, watakaa pembeni.
Na na naam, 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 ndio.
Umeona? Kwa hivyo leo kwa sababu ya yani tuseme miji imesha banana na kadha, na kuna sehemu ambayo mahsusu ambayo nchi au serikali zozote zitasema la, hapa tu ni sehemu paidi ambayo utasaliwa mara mbili kwa mwaka.
Faidi.
Kwa hivyo imekuwa mbadala ni kuingia msikitini.
Ndio.
Sasa hapa swala linakuja, wanawake kadhalika waliokuwa na udhuru watasema, je, tunaruhusiwa na sisi kuingia? La, huruhusiwi. Ikiwa ni musalla inahesabika ni msikiti, basi unakuja mpaka unakaa nje, unakaa nje pale, unasikiliza ile khutba, unasikiliza chochote, lakini hautasali.
Uruhusiwi. Naam, naam.
Saa ya kutoka katika sunna ya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, taban takabir, kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuchukua njia.
Na tukumbuke kwamba wakati walikuwa wanakuja Sheikh wangu walikuwa wanafanya takbira hizo hizo kuielekea sala. Na labda hilo ndio nikukumbushe pia.
Ndio hiyo, yani anaenda yeye, anaenda zake msikitini. Yani mtu Muislamu yote unatakiwa uwe katika takabir.
Naam.
Swala litakuja, wanawake watasema na sisi tufanye takabir, utafanya, lakini sio kwa sauti ambayo inasikilizika kwa waliokuwa sio mahram.
Na ndio. Ndio.
Kwa hivyo tunatoa takabir, tunaenda zetu na tunachukua njia fulani ya kwenda msikitini.
Ndio.
Tukifika kule taban tutasali salat al-Eid ambayo tutaieleza baadaye vipi inasaliwa, ambayo itaanza kwanza na nini? Sala, alafu khutba.
Naam.
Sasa hapa makosa watu wengi wanafanyaje? Akisha sali kaisha chomoka.
Allahu akbar.
La, bali unatakiwa uhudhurie khutba ili utimize ile fadhila ya salatul Eid.
Khutba. Ndio, ndio.
Taban bila shaka yote iwe tumetabasam, tumevaa nguo zetu, tumetia manyukato, yani hiyo ndio siku ya furaha ambayo usioneshe huzuni yote, wala usioneshe kama alivyosema Sheikh Khalfani hapa uhasama wote na mtu yoyote, bal siku ile ni malaika wanasambaa kwenye ardhi hapa kushinda hata siku fulani au siku maalumu katika mwezi wa Ramadhani.
Ndio, ndio, ndio. Naam. Allah. Allah. Allahu akbar.
Wanasherekea furaha na nani? Na Waislamu.
Na Waislamu. Allahu akbar.
Tukishamaliza kusali, kadhalika katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatumia njia nyingine ya kurudia nyumbani tofauti nini.
Allahu tofauti na ile aliyoijia.
Wameuliza watu hikma gani? Hikma ilikuwa siku zile Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kuonesha makafiri izza ya Waislamu waliokuwa wanaishi pale.
Allahu salli. Allahu akbar. Naam.
Kwa hivyo katika nchi ambazo wapo Waislamu, aghlab ni Waislamu, ile sunna labda haina takuwa na maana kama kwa wale waliokuwa wanaishi katika nchi ambayo upo mchanganyiko ya Waislamu na waliokuwa sio Waislamu.
Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Na ndio.
Taban kadhalika sunna ni siku ile binadamu anatakiwa awasa, afungue mkono katika mambo ya chakula, mavazi, ukarimu, hasa kwa watoto wake, mke wake na familia yake, yani kuanzia wazazi, mke na watoto.
Ukarimu. Ndio. Ndio, ndio.
Ajaribu siku ile ukarimu wake uwe sio wa mara moja, bali uwe double au zaidi ya hapo.
Naam. Allah, Allah, naam, naam, naam.
Hiyo kwa mukhtasari baadhi ya sunna.
Naam, naam.
Kuna watu wengine watafikiria ile kama kula bokoboko au kadha kadha ni katika sunna. Hizo ni furaha, hiyo ni kuonesha furaha.
Furaha za kila tamaduni.
Naam,
Naam, za kila nchi, hawa wana furaha yao na wale pia wana furaha yao.
naam, barakallah.
Naam, jazakallah khair Sheikh. Tukienda kwa ndugu yetu mpendwa kabisa Sheikh Abdul Aziz. Bila shaka nyie vijana ambao mnafanya kazi katika makampuni ambayo yapo fi Sahara, jangwani, mna furaha zenu ambazo kila mwaka mnazipitia nyie na wenzenu. Tuhadisie kidogo kuhusu ile furaha ambayo mnakuwa nayo, ili wazazi wenu huku mjini wanakuwa kidogo angalau wanajua watoto wao kule as-Sahara wanafurahi kama vile wanafurahi wanapokuwa nyumbani.
Bismillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Shekhe, alhamdulillah rabbil alamin kwa kufika siku ya Eid.
Naam.
Na kama ulivyosema Sahra, mashallah, uko kazini.
Ndio, ndio, ndio.
Unaona, kwa hiyo ile kwenda kujitayarisha na ukawahi kusali, basi ile ni moja katika furaha kubwa sana anaipata mfanyakazi, ile kuipata ile sala kwanza.
Naam. Uipate ile sala. Allahu
Maanake mnakutana nyote pale.
Masha Allah.
Watu waliokuwa hujaonana nao muda mrefu unakutana nao pale time ile.
Masha Allah, Masha Allah.
Hiyo moja. Pili, tunakuwa tunajitayarisha hivyo hivyo, kisha subhanallah alazim, chakula wanakuwa wanatayarisha pale vyakula, nini, pilau, boko boko la nguvu, pamoja na mafuala, fruits zinakuwa ziko pale,
Aha. Naam. Boko boko la nguvu. Naam. Naam, naam.
Matunda na
matunda. Tunamkiana pamoja pale na vijana wote, tunapiga picha, tunakaa kupiga picha sote kwa pamoja, tunakaa wenyewe.
Masha Allah.
Sisi tuna kiwanja kule kikubwa, alhamdulillah rabbil alamin, kama alivyosema Sheikh Saud, kwenye sunna kusali salat al-Eid nje.
Naam.
Sasa sisi badala ya kusali msikitini tunatoka tunasali kwenye kiwanja pale, kiwanja cha mpira, lakini kwa siku ile kinakuwa nini, msalla
Naam. Msalla al-Eid.
Kiwanja cha sala
Naam.
kinatengenezwa special kwa ajili ya salat al-Eid.
Masha Allah taala.
Kwa hiyo tunakutana sote pale, tunapiga picha uzuri. Halafu sasa usiku kuna nini inaitwa,
Mishkaki labda.
kuna mishkaki hipo pamoja nini inaitwa, wanatengeneza maanake kuna nini inaitwa msabakati fulani,
masha
Mashindano.
wanafanya mashindano fulani, wanakutana pale wote, wafanya kazi wakubwa wadogo, wote wanakuwa wamekaa nafasi moja na mashindano yanatembea pale. Kuna mashindano ya kuvuta kamba, mashindano ya kuruka
Kamba. Naam.
haja
nini inaitwa, nini inaitwa ile, au na gunia,
kamba ni majunia.
Naam, mashallah.
unavaa gunia, mnakimbia.
Ya akhi, mimi Sheikh Saud nimeipenda idi ya Sahara ya akhi. Mnaona kama unafurahi zaidi yetu wa jamaa. Mashallah.
Alafu hivyo hivyo wanatengeneza, wanakaa vijana pale wanatengeneza story ya shua, lazima uitengeneze vizuri.
Naam.
Kwa hiyo wanaitengeneza, liko shimo la shua linatengenezwa vizuri pale, unapiga shua shekhe, siku ya pili ile unajisahau kabisa.
Allahu Akbar. Kwa hiyo mna shimo lenu la shua. Allahu Akbar. Unajilalia.
Sasa yale mashindano ya kuvuta kamba yale, kila utavyopiga bokoboko zaidi unakuwa mzito.
Kamba,
Kwa hiyo hauwezi ukavutwa.
Naam, Sheikh Khalfani Ali, tukirudi katika kumbukumbu zetu za hapo huko zamani.
na mambo mazuri mazuri siku ya Idi yake, raha tupu.
Na lakini tukitaka kama wewe ndio, yani ndio kijana wetu, mzee wetu hapa, tukirudi katika kumbukumbu za idi zetu za zamani, je, zina tofauti baina ya idi zenu zile za zamani na hizi za sasa?
Ndio na mimi nahisi tofauti kubwa sana kwa sababu jambo kubwa lililokuwa kwa zamani, na nisameheni haya mambo tuzungumza sasa hivi, na watu wengi wanisame, wote wanisame duniani.
Naam Sheikh.
Nahisi zamani yalikuwa mapenzi adhimu, watu wanapendana,
Allahu akbar.
mapenzi waliokuwa nayo mpaka mtu anaweza kutoka masafa marefu sana akenda just kuamkia marafiki wa baba zake na mama zake.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Na niliwahi kukwambia siku moja jambo moja, na nataka sasa hivi kipenzi chetu Sheikh Saud na Sheikh Abdul Aziz na ninawapenda ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasikie. Niliwahi kukwambia siku moja kwamba mapenzi haya yalitranslate, yalitafsiri mpaka siku walipokuwa ikawa watu wana maradhi. Nikawahi kukuhadithia kwamba uko mwaka mmoja Unguja yalitokezea maradhi watu wa shamba shamba na mjini mjini. Sasa leo watu wa shamba wanataka kuwaletea watu mjini, mfano mihogo, mashelisheli, mavitu kama hayo manake.
Mhm. Shelisheli. Mhm.
Na watu wa mjini wanataka kuwapelekea unga, sukari, mchele, pudding, custard, mambo kama hayo hakuna Mr.
Chumvi.
Shamba.
Ehe.
Vipi wali sumbururu, vipi walikuwa wanaweza kuwafikishiana na hakuna teknolojia za telefoni?
Sumbururu. Ehe.
Namuuliza mjomba wangu mimi, vipi mlikuwa mnakutana kwenye hudud?
Mhm.
Akanambia, wallahi alazim mjomba, kilichokuwa kumetusababisha sisi kukutana hapa na tulikuwa hatuna telefoni, mapenzi. Ndio yale nilikwambia pale mwanzo, mapenzi ya watu wa zamani yalikuwa mapenzi adhim, mpaka haya imetranslate kwanza kwa Allah, kama alivyosifiwa masahaba, walladhina amanu ashaddu hubba lillah innal muhibba liman yuhibbu muti'u.
Allah, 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 Allah. Mhm, mhm, mhm. Mhm. Ashaddu hubban. Ndio.
Basi hili ilikuwa wote watu wanakusanyikana pamoja.
Mhm.
Kila kitu chako unakiona kitu chepesi.
Naam.
Ndio yale ninakwambia kwamba mapenzi yamewafanya vile.
Mm.
Sasa hivi narejea tena kwa sababu yananikoroga.
Mhm.
Watu kila siku hawezi kugombana.
Mhm.
Hatujapata faida na ile Ramadhani, hatujapata faida na sala.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ndio maana leo unazikuta hili zote tofauti.
Na ndio maana Sheikh Khalfan, kama uliwahi kunihadithia kwamba Idi inakwenda mpaka siku 7, leo kwa huyu, kesho kwa yule, yote ikionyesha kila mmoja anataka kuonesha mapenzi na sio karaha.
Na sana na mpaka binadamu si lazima uweke mapesa makubwa.
Mhm.
Leo wewe anakuja Sheikh Saud, mtoto wako anafanya kazi mashallah, mshahara wake 1000 2000, lakini anakuja kwa babake anapewa beza 100, anaipokea beza 100 kama pakapokea milioni 100.
Mm. Mm.
Kwa nini?
Allahu akbar.
Kwanza biidhnillah subhanahu wa ta'ala, anapokupa mzee wako hajakudharau, ina baraka ile imetoka kwenye mkono wa babako.
Mm. Mm. Kabisa. Kabisa.
Hizo 10,000,000 unazopata kazini zimetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, thumma wao wa bilwalidaini ihsana.
Kabisa. Kabisa kabisa kabisa.
Na sikukuu za zamani furaha zao zilikuwa kama alivyokuwa akasema sasa hivi shekhe wetu kipenzi Sheikh Sunna wapenzi, inni al-Eid ma man labisa al-jadid man khafa yawm al-wa'id.
Mm.
Allah.
Hii makali mengine vile vile, hii Eid si mwenye kuvaa nguo mpya tu, mwenye kuogopa yawmul hisab.
Allahu akbar. Ndio. Allah.
Kwa hivyo yalikuwa na translate yale mambo tulikuwa hatuwakuti sisi, kilillahi taala, hatujisifu, lakini hatujakuta sisi dada zetu wanatoka bila hijab,
Mhm. Hili muhimu sana Sheikh. Naam, naam.
hatujawaona dada zetu wanatoka na makeup mbele za mahram zao wale
Allahu akbar.
Ajani
Wasio kwa mahram.
naam, laisa maharim wao.
walikuwa sio mahram.
Ndio.
Ilikuwa idi zao furaha zao zimekwenda kwenye hududi ya Allah.
Allah.
Hata nakumbuka, nisameheni kidogo, maanake Sheikh Saud nilimsikia kipindi kilichopita kaelezea mambo ya bibi yake Allah yarhamha, na mimi minjia sasa hivi ghira, lakini ghira nzuri.
Eh. Ghibta.
Mimi na dada yangu na watu wajue, anaitwa Bizuena, tunamuita dada mpenzi. Sisi sote tunaita na vipenzi, kila mmoja kwenye wewe vipenzi.
Allah, cheo kikubwa hicho.
Katufundisha sisi mama yetu Allah yarhamha Bi Fatma bint Rashid bin Hamid Ghaithia, na babu yake alikuwa mufti Zanzibar.
Naam.
Samahati Sheikh anamjua babu yake mama yangu mimi alikuwa mufti mpaka kafa.
Naam, mashallah.
Mufti hupati taqaad زين, alikuwa zama za Sultan Khalifa bin Harub al-Busaidi.
Ehe. Ndio. Mhm. Dada mpenzi.
Na dada mpenzi, naam naam naam, kwa sababu najua Sheikh Rajib ninakwenda sana, nitatoka nje kisha nitarejea.
Dada mpenzi. Mtatoka nje.
Basi dada yangu alikuwa bado hajabaligh, na isi vibaya kusema hivi.
Ehe.
Basi nikawa namuona mimi hajavaa hijabu siku moja, na mimi vile vile mdogo. Basi nikamwambia mama yetu Bi Fatma bint Rashid, mwili wangu unakuwa una moto.
Damu imechemka.
Nikamwambia mama, vipi huyu anatoka bila hijab?
Allahu akbar.
Basi alipigwa kanga. Maneno haya ninayasema kwamba huyu mtoto hajabaligh. Tulikuwa tunaona tabu kumuona bila hijab.
Subhanallah.
Leo mwanamke kashaolewa, kashapata watoto, kashapata wajukuu, na anasema nini unajua?
Dini kaisoma. Eh.
Lakini leo siku ya furaha, no problem. Furaha umuudhi Allah, haiwezekani.
La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha.
Nisiseme sana, nina mengi, unataka niendelee tena, lakini bora tuwakosea watu wengine.
Nitakuja Sheikh Khalfan.
Utanijia nakusubiri siku ya furaha, siku ya furaha.
Kwanza nipe mkono kwanza. Naam kabisa.
Naam, naam,
Sheikh Saud, Idi na watoto.
naam.
Idi na watoto Sheikh.
Katika mazingira ambayo sisi tunapaswa tuwafundishe watoto wetu na tuwe mfano wa siku ya sikukuu ni siku ya furaha.
Ndio. Mhm. Mhm. Naam.
Na kuna kisa subhanallah nimekisoma sasa hivi kwa Saidina Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu.
Mhm. Naam.
Katika siku ya sikukuu waliingia watu
Kumpongeza.
kumsalimia, naam, na wote watoto wa wale waliokuja wote wamevaa nguo mpya, isipokuwa mtoto wake yeye alikuwa kavaa nguo za zamani.
Naam. Mpya. La ilaha illa Allah. Khalifa huyo.
Sasa Khalifa Saidina Umar akamtizama yule mtoto akalia.
Allahu akbar.
Mtoto akaja kwa babake, unalia nini?
Mhm.
Asema, kwa kweli nimeona
Wenzangu.
wenzako wote wamevaa mpya, lakini wewe umevaa yani nguo ya zamani. Kwa hivyo nimeogopa isiwe moyo wako umevunjika.
La ilaha.
Akamwambia, baba,
Mhm.
Mimi moyo wangu hauvunjiki. Yule ambaye moyo wake utavunjika, aliojua Mola wake akamuasi,
Allah. Allah, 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 Allah.
na alikuwa na wazazi wake na akawafanyia vibaya, yule ndio moyo wake, ama mimi la.
Ndio, ndio, naam.
Sawa? Kwa hivyo tuwafundishe hasa kuwa sikukuu ni furaha, lakini ambacho hatuna hatuna, ili wasije wakavunjika moyo. Sawa?
Na ile nafikiri Sheikh alitakiwa kumwandaa mtoto kabla siku ya Idi yenyewe kwa siku kadha, kwamba uwezo wetu sisi mwanangu sio kama uwezo wa jirani fulani au tajiri fulani.
Naam. Naam.
Uwezo wetu una kiwango chake, kwa hivyo tunakwenda na uwezo wetu.
Hiyo ndio nilitaka kadhalika kuongezea kuhusu aliyoongea Sheikh Khalfan hapa, kuwa yani furaha inaenda kwa uwezo wa binadamu, na tusije tukavuka mipaka, na uhasama ambayo sasa hivi upo katika jamii ya watu ni kwa sababu ya husda.
Gusie Khalfan. Ndio.
Huyo anajionyesha na huyo hana, na hawaingiliani.
La ilaha.
Imekuwa sisi tuna jirani hawajuani isipokuwa kwa aina ya gari. Naam, yani kuna sehemu zingine unakuja unamuulizia fulani, unasema nani huyu?
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Anaweza kakuuliza ana gari gani? Ana gari kadha, basi ile nyumba yake. Subhanallah, imetokea hiyo kwa sababu watu hawana ile moyo wa kujuana, hawakutani msikitini.
La ilaha illallah. Naam. Naam. Naam.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo furaha tunawafundisha watoto siku ya furaha, ndio katika sunna kama nilivyosema, ni siku ile ajitahidi mzazi aoneshe watoto furaha na kuwakirimu, hata katika ile ambayo tunaita idia, Idi Mbaraka, sawa.
Ndio. Idi Mbaraka inaitwa. Naam.
Lakini hapa kuna point ambayo nakumbuka vizuri katika kipindi cha mwaka uliopita au kabla yake tuliigusia, na muhimu sana.
Aha. Ndio. Ndio.
Subhanallah, tuseme hapa kuna fulani ana uwezo na fulani jirani yake au katika familia hana uwezo. Sasa huyu analeta Idi Mbaraka za tuseme pesa kubwa, tuseme riali moja, yani pesa 500, noti ya shilingi, na mwenzake hana, isipokuwa anaweza kaleta shilingi 1000.
Noti ya shilingi 10,000. Ndio.
Sawa. Kwa hivyo isiwe ni kuoneshana mbele ya watu, mimi nimetoa zaidi na watu, kwa sababu watoto wana hisia ya haraka, hisia zao ni za nguvu sana.
Na sana sana sana.
Anaweza kamuuliza baba, mbona wewe umenipa shilingi 1000 au umenipa pesa 100, huyu katoa katupa kawapa.
Unaamini Sheikh Suda, hapo hapo nimewahi kumsikia mtoto mdogo anamwambia jamaa, anamwambia Idi iliyopita Idi ulimpa fulani pesa 300, mimi ukanipa pesa 100 au kunipa sikumbuki, lakini nataka unipe. Anaidai mpaka baada ya muda kadha.
Naam, sasa hapo ndio tunatakiwa tuichukulie katika vitu muhimu, kwa sababu saikolojia ya watoto na memory yao ni kushinda, wanaathirika kushinda sisi sasa hivi.
Naam. Naathirika sana. Ndio, ndio.
Na kwa vyovyote hii kutoa Idi Mbaraka au idia sio katika sunna.
Ndio.
Hii ni mtu mwenyewe kataka kuonesha furaha, lakini hiyo furaha isiyo tena maudhi ya watu wengine.
Ndio, ndio.
Vizuri siku ile, siku ya sikukuu, kama ataweza kuwatoa, kuwatembeza sehemu ambayo za furaha kama na uwezo, ni vizuri sana.
Ndio.
Yani aina ya vyakula ambao wanavitamania watoto. Mimi najua baadhi ya familia Tanzania mishkaki hii au nyama ya kuchoma hawaipati mpaka mgeni atoke toka Omani, akifika kwao ndio wanafanya hivyo.
Ndio. La ilaha la ilaha illallah.
Sasa kwa sababu ya uwezo wa kifedha, sawa.
Ndio.
Kwa hivyo siku ile kama mzazi ataweza kujibana kidogo, akaweza kuweka furaha hii ya watoto ili wawe wanaingojea sikukuu kwa hamu, wanaifurahia ile sikukuu kwa hamu,
Na alafu ni vile vile Sheikh waonekane kwamba wao na jirani zao na wenzi wao kidogo angalau ile mustawa daraja ya kwamba ya uwezo
na waweze kutofautisha baina ya siku hii na siku ya sikukuu.
na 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 na
Taban mtoto hatajua bado akiwa mdogo, hatajua leo sikukuu kadha, isipokuwa kwa furaha ambayo utamuonesha kidhahiri.
kuna mabadiliko.
Yani utamuonesha kidhahir, ndio atakuwa anaingojea ile sikukuu kwa hamu sana.
Ndio, ndio, ndio. Swali hapo muhimu sana Sheikh, je, anatakiwa mzazi amfahamishe mtoto kwamba sikukuu yenyewe ni ibada?
Bila shaka, kwa sababu kama tulivyosema, hiyo siku ambayo malaika wanateremshwa ili washerekee sikukuu na Waislamu.
Ndio.
Kwa hivyo hata yeye mtoto ajulishwe leo kuna malaika wengi hapa eh?
Allahu akbar.
Tunapoenda msikitini kuna malaika wachukua.
Na furaha ni ibada vile vile, unapata thawabu kupitia furaha yako.
Naam. Naam, na kadhalika kuchukua watoto salat al-Eid ni katika sunna, kama tulivyozungumzia wanawake ambayo wana udhuri zao waende sehemu ya ibada ya salat al-Eid, watoto wanatakiwa waende wachukuliwe kadhalika pale.
Allahu akbar. Ndio. Ndio. Allahu akbar, Allahu akbar.
Naam.
Ustadh Abdul Aziz, tunapozungumzia vijana, na wewe miongoni mwa vijana, bila shaka vijana, huenda kijana kakaa mwezi mzima taa li rabbi, yupo baina msahafu na qiyamu tahajjudi, lakini pia mara tu zinapokuwa zimebaki siku chache kabla ya Idi anaanza kufikiria kwenda kumuasi Mwenyezi Mungu katika upande wa kukata mikato fulani ya nywele au labda kuvaa vazi fulani ambalo linafanana na wengine ambao sio Waislamu. Almuhimu ile muonekano wake unakuwa tofauti kabisa kama sio yule aliyefunga katika mwezi mtukufu Ramadhani. Ni nasaha ipi ambayo utawapa vijana wa wenzetu kama hao?
Maana wanasema style wao.
Subhanallah alazim.
Kweli wanasema style.
Style.
Endelea inshallah. Astaghfirullah, astaghfirullah.
Naam, subhanallah alazim.
Style.
Kwanza shekhi, kabla ya kuingia nasaha, nilienda mimi kwenye kinyozi, kwa kinyozi pamoja na watoto wangu.
Ndio. Ndio.
Fika pale ni mkate vipi? Nikamwambia kinyozi, muulize mwenyewe. Akamuuliza. Akaambia Kiswahili hakipati uzuri. Kwa hiyo maneno mawili matatu. Anambia kipara. Anambia ni mkate kipara. Akamwambia umemsikia amekujibu. Wewe ulimuulize? Akamwambia ndio. Akamwambia basi bismillah.
Go ahead.
Bismillah.
Ukate para
Hapo nikamuuliza, hapo unasema kipara au kidogo tuweke kama nusu hivi au namba moja hivi.
Namba moja, namba mbili, na
Unaonaje? Akaambia sawa boy, ipo sawa. Akamwambia basi mkate namba moja.
ndio.
Sawa. Sasa pale yule mtoto kashajua yeye biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Mungu awajalie hivyo hivyo mpaka wawe kashajua kama kukata kwake inayotakiwa ni kukata zote ziwe sawia.
Sawa.
Hiyo moja.
Ndio.
Halafu mimi mwenyewe pale lazima nimfahamishe mtoto wangu, we Mtume sallallahu alaihi wasallam katukataza
Alayhi salatu.
Haza panki.
kaza abui watoto fulani anakata hivi, fulani anakata hivi. Naam, fulani anakata hivi, fulani anakata hivi. Wewe unataka kuchukua sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au unataka
Allahu akbar, Allahu akbar.
au shetani kwenye mtindo
kumtoa fulani? Ile shetani anavyosema habibi hapa Sheikh Al-Abd, ya shetani kukata bui, kukata hivi yani nusu.
shetani ile inakuwa
Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Kijogoo wanasema.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ana hadithi anizungumzia hiyo. Kwa hiyo hiyo si sunna yake Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam, naam, naam.
Unataka sunna au unataka? Akasema la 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 bui, man raghaba an sunnati.
لحظة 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 لحظة. نعم.
sauti yake.
Inua juu.
Bismillah.
كذا مناسب؟
Alhamdulillah, subhanallah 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 subhanallah.
زين؟ يلا endelee. نستمر؟ نستمر؟
Nzee Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wewe unataka kuchukua sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au unataka kuchukua mambo yalikuwa sio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Allahumma salli.
Anasema bismillah
Kwa hiyo mtoto hapa anatoka akiwa mwenyewe amekinai, amekubali kidhati kwamba hili ndio sawa, lile kosa.
kabisa.
Naam, naam.
Sasa tukisema tuseme nasiha ya ndugu zangu vijana ni hii ile ile, wewe huku umemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mwezi mzima, kama wanavyosema umeshamla mbuzi
Mwezi mzima.
Ng'ombe mzima,
au ng'ombe mzima,
Ng'ombe mzima
mbuzi mdogo, ng'ombe.
baki ni mkia tu.
mkia
Sasa ule mkia ule utakushinda?
kabisa kabisa kabisa.
Unachokifanya hicho kidogo, lakini kwake Allah subhanahu wa ta'ala ni adhim.
Allahu akbar.
Allah.
Watahsabunahu hayyinan wa huwa 'inda Allahi 'azim.
Narudi katika pointi ile, wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, endelea kumwabudia Mungu, usionyeshe kwamba wewe ni kama wanaosema baadhi ya mashaikh wetu, yani abid li Ramadhan walaysa abid li rabbi Ramadhan.
Yafika al-yaqin. Naam. Walaysa 'abd li rabbi Ramadan.
Unaabudia Ramadhani, unaogopa Ramadhani saumu yako isiharibike, hali ya kuwa ulitakiwa muogope takhsha an-nas wallahu haqqan an takhsha.
Naam. Naam. Takhshahu.
Sheikh Khalfan Adawi, bila shaka hii swali najua unalipenda kabla Hata sijakuuliza ili swali nitako
Na nilikuwa nakusubiri Siku ya furaha na kusubiri. Allahu akbar.
ili swali nitakuuliza, najua unalipenda sana.
Naam.
Vipi mtu aishi na familia yake na mke wake katika upande wa Idi, hakikisha kwamba vile vile yeye na kipenzi chake bardan wa salama.
Allahu akbar. Allahu akbar. Kwanza ingekuweko alwalida Allah yarhamha, nilikuwa namuita rahat hayati, ningembusu na alwalid mzee anakwambia kwamba wao ndio walikuwa aula.
Allah, mimi nazungumzia rahatul qalb. Naam, naam.
Hata rahatul qalb anajua kwamba alwalida na alwalid wao aula.
Naam.
Huyu nimemwita rahat hayati, yeye nimemwita rahatul qalb, yule nimempa cheo ziada.
Allahu akbar. Allah, Allahu akbar.
Na wapate watu kujua wote duniani, sikae kujisifu. Mpaka tulipojenga nyumba, basi kitanda cha alwalida kilikuwa kizuri kuliko cha raha cha mke wangu.
Allah.
Wapate kujua umma wote, sikae kujisifu.
Naam.
Namuomba Allah nipe ikhlas.
Amin.
Kwamba yeye kila kitu kichake ni bara.
Amin.
Naam, vipi
Idi na familia, Idi na mke.
naam. Jambo la mwanzo kabisa, alhamdulillah rabbil alamin.
Naam.
Na kwa leo nimekaa pale, basi nimempelekea message sasa hivi mwenyewe, naambia nakupenda sana.
Allah. Allahu akbar.
Na zimebakia siku tatu tu bado. Naam. Na yeye akanijibu akasema mimi ziada. Naam, kwenye message kaletea furaha.
Allahu akbar.
Kwa hivyo jambo la mwanzo kabisa alhamdulillah, mimi nikakuelezea nyumbani kwanza vipi tunakaa nyumbani.
Naam.
Alhamdulillah rabbil alamin. Yeye kwanza wafanyakazi wale kuko nyumbani anawaambia wote wakae pembeni, yeye ndo analipika bokoboko.
Allahu akbar.
Na ndugu zangu wa Masjid Maamura sasa hivi labda pengine zaidi ya miaka 20, Allahu alam, Allah nipe ikhlas.
Mashallah. Amin.
Awal Eid, hata Sheikh Harith ataisikia hii video, basi anakuwa na yeye anakuja, wanakuja kula bokoboko nyumbani asubuhi, toka alipokuwa zama za Alwalda Allah yarhamha, tuko Masjid Maamura mpaka sasa hivi tumekuja hapa.
Mashallah. Allah Allah. Mashallah. Allah ibarik.
Kwa hivyo alhamdulillah rabbil alamin, siku ya Eid kama ninavyokuambia, vipi tunakaa na family, baada ya kwenda sala tukarejea sala kama alivyozungumza shekhe wetu, kula tamarat na kufanya hivi na kufanya hivi yaumul farah. Lakini kisha kutoka nyumbani kwanza takbirat, nikarejea takbirat, ikisha tena yaumul farah.
Ndio.
Tusione tabu kusema maneno haya. Kama hujambusu mke wako ndio kambusu nani? Ukambusu girlfriend au kuta?
Labda ukuta.
La, hii siku ya furaha.
Kabisa.
Hata ikawa wewe umeudhiwa, basi usiudhi watu.
Naam.
Na nitasema jambo lilokuwa adhim biidhnillah. Na mtoto wangu anaitwa Binadhira. Mimi watoto wataka wa mdogo, na mdogo sasa hivi anaitwa Bistabrak, mtoto miaka 7 anamuita Bistabrak.
Naam.
Huyu mtoto siku moja nilikuwa natizama mawaidha ya Sheikh Tariq Suwaidan, Allah mpe kheri dunia wa kheri al-akhirah, na sote umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Akawa anauliza watu, sitaki tamthili, kila mmoja aseme siku gani ilikuwa furaha na siku gani ilikuwa huzuni kwake kwenye maisha yake ile time ile. Basi kile kipindi sisi tunakizama tuko Britania, mimi na ahli yangu tulikuwa tumempeleka huyu Binadhira matibabu. Basi nikamuuliza mibibie, nikamwambia sitaki tamthili, unaambie siku gani hasa ilikuwa adham furaha? Kanambia akhi, kanambia nitakwambia siku tulioana.
Allahu akbar.
Kaambia mashaallah. Na siku ya huzuni? Akasema bado haijaingia. Nikamwambia basi usikae kufikiria, kwa sababu mimi nataka iseme chap chapu.
Naam.
Nikaambia mimi mengi sana, siku ya furaha mengi sana, lakini naambia furaha kubwa ni nisami kipenzi changu nilipompata huyu mtoto Binadhira.
Allahu akbar.
Niko kwenye rig na nyanyua slips kama watu wa Marigo wanajua, na nikapigiwa telefoni kwenda kuchukua, nazungumza na mama yangu Bi Fatma binti Rashid Allah yarhamha na warehemu wazee wetu wote.
Abdulaziz anafahamu vizuri. Amin.
Ananiambia mwanangu umepata mtoto, nani aitwe? Nikamwambia kama tusubiri siku 7. Na mimi nina mti yangu kashakufa Allah yarhamha, anaitwa Nadhira, nikapenda kumuita Nadhira.
Allahu akbar.
Hiyo siku ya furaha. Lakini siku gani niliyohuzunika? Vile vile ilikuwa yaumul Eid. Mimi sasa hivi nataka kuzungumza vipi binadamu aifurahishe Eid hata akawa na huzuni, lakini aoneshe watu furaha. Basi yaumul Eid, kesho Eid, kama leo tunasikiza mawaidha ya Sheikh Isa bin Dadin, vipi tukae kwenye Eid kama tulivyokaa kwenye Ramadhani. Man kana yaabudu Muhammad fa Muhammad qad mat, wa man kana yaabudu Allah fa Allah subhanahu wa ta'ala hayyun la yamut. 24 hours tumtii Allah subhanahu wa ta'ala.
Bora tafsiri hiyo.
Naam,
Kana
Atakayekuwa anamwabudia Muhammad basi Muhammad alishakufa, lakini yule ambaye anamwabudia Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu haihafi.
naam, hapi. Kwa hivyo ndo kama ile kila saa unasoma aya waabudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, mpaka al-maut.
Yatiyaka al-yaqin.
Basi Sheikh Saud na mashekhe wangu nyote, narejea nyumbani mimi nakuta nyumba yote, milango yote iko open. Naingia ndani sioni mtu, kisha naona nguo zimeungua.
Allah Akbar.
Siku ndo aliungua mtoto wangu Nadhira, Lailatul Eid.
Siku ya Idi. La ilaha illa Allah.
Subhanallah.
Mimi sitaki kuzungumza sasa hivi sana kuwatia watu huzuni, nitazungumza nini maana furaha. Nilifuraha kwa mtoto huyu na nikawa na huzuni na mtoto huyu, lakini ile siku ya Idi hatujaonesha ndugu zetu sisi huzuni.
Allahu akbar.
Allah ataniuliza yaumul qiyama.
Allahu akbar.
Mimi sasa hivi madha min umri 62 sana.
Allah yahfadhak, Allah yahfadhak.
Allah tupe umri mpaka Jannatul Firdaus. Inshamaliza miaka 62 naendelea mbele, watu wajue kwamba hii ni hina tu.
Allah.
Mimi mambo yangu, maisha yangu kama shams fi saif saa 12 dhuhur, kama jua kali 12 o'clock afternoon, isiwe maisha na cross cross.
Allahu akbar. Naam. Naam.
Basi daiman tuwatie watu furaha, sisi tujitie furaha na wao tutie furaha. A'dham furaha sasa hivi mamako hayupo na babako hayupo, Allah yarhamuhum jamia. Nani wa pili? Mke wako alomwacha baba yake na mama yake, kaja kwako wewe, kakutii wewe, analala kwenye kitanda na wewe usiku na mchana, unafanya kila aina halali kwake.
Kaja kwako.
Nani umfurahishe kama hujamfurahisha wewe? Kuna watu hii yaumul farah anamfanyia khiana mke wake, hii yaumul farah anamfanyia khiana mume wake, aloacha dunia nzima akaja akakuoa wewe, ndugu yangu, mtoto wangu.
La ilaha illa Allah.
La, hakuna kitu kilichokuwa adhim kama furaha yaumul Eid. Na kidunyi nipe time kidunyi kidakika mitatu tu, tutarejea bora tena inshallah.
Labda nitakurudia tena. Nitakurudia tena kumalizia.
Basi nikumbushe neno, kwa sababu neno adhim tunataka kujua ili tunataka kulisema sasa hivi, hili utalikumbusha inshallah.
Neno lipi? Naam, naam. Inshallah. Sheikh Saud, tunapozungumzia swala la kujua wanyonge katika siku ya Eid, bila shaka Muislamu aliyekuwa na uwezo daima anakuwa anazungukwa na wanyonge ambao labda uwezo wao ni dhaifu, labda hawana sababu za furaha. Vipi atahakikisha kwamba jamii au matajiri na wenye uwezo watahakikisha kwamba furaha hii inatapakaa vile vile na wanyonge?
Naam, vizuri hilo swala kwa sababu limetukumbusha sunna adhim katika sunna za siku ya sikukuu ambayo ni kutoa zakat al-fitr.
Bila shaka fitri, naam,
Naam. Hiyo zakat al-fitr taban inatakiwa sunna hasa itolewe chakula, ni kama mchele au almuhimu chochote ambacho ambao kinatumiwa sana katika jamii ya watu wanaoishi pale.
ndio maziwa makavu, nafaka, ndio
Yani kama sisi nchi za huku tunatumia wali sana, kwa hivyo tutatoa mchele, na nchi zingine wanatumia ngano zaidi, watatoa ngano wa hakadha yani.
mchele, ndio
Sasa sunna aslan ilikuwa ni yani enzi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kutoa ile zakat alfitri kabla ya kwenda kusali, yani asubuhi ya siku ya sikukuu kabla kwenda kusali salatul Eid, napitisha zaka yangu kwa maskini.
Allah, ndio ndio
Lakini sasa hivi kwa sababu ya kuwa mazingira yamebadilika, mashekhe wanasema wametoa ruhusa hata siku 10 za mwisho, fungo 10 la mwisho za mwezi wa Ramadhani, inawezekana mtu akatanguliza zakatul fitr.
Ndio
Na hikma yake ni kusafisha yale makosa ambayo labda binadamu katika kufunga kayafanye, ikiwa kwa vitendo au kwa mdomo.
tuhratan lisaim, naam,
Tohra. Haya. Ya pili, mbali ya hiyo zaka ambayo itawafurahisha wale maskini waliokuwa na uwezo, wanatakiwa waingize furaha kwa makamu ya kwanza kwa wazazi wao, familia zao, jirani zao, ahli zao, kadhalika maskini, ikiwa kuwasaidia kwa fedha au kwa vyakula au hata naam, yani alhamdulillah katika nchi yetu hapa tuna Ratiba inayoitwa Kiswat al-Eid, mavazi ya sikukuu ambayo tunafanya kabla hata ya Ramadhani kuanza, ili tujue huyo maskini asije akawa mnyonge, hasa wa watoto.
ndio ya vazi, Ndio. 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 Ndio, ndio.
Yani hasa tunalenga watoto, watoto hasa wanakuwa na hisia na waathirika sana.
Sana.
Kwa hivyo tunawalenga watoto, na bali utakuta wazazi wa hao watu walikuwa maskini anasema watangulize watoto kabla ya sisi. Sisi hatuna shida yote, tunajua mazingira ya maisha, tunajua hali zetu.
Allahu akbar. Naam, naam. Mashaallah.
Kwa hivyo tunawalenga wale ili wale wasijikute tofauti na wenzao siku ya sikukuu au siku ya Idi.
Idi, naam. Ndio.
Kwa hivyo tunawahimiza sana waliokuwa na uwezo wa kifedha kuwa usione kuwa mali inapungua, bali inazidi, baraka inazidi, na hakuna yani kitu adhimu kama kuingiza furaha katika nafsi ya muumini.
Naam. Kabisa.
Kwa hivyo yani tunawahimiza kwa hali na mali tuwafurahishe jamii ili Allah tufurahishe siku ya Kiyama.
Naam, naam. Jazakallah khair. So labda tumalizie kwa Sheikh Khalfan Adawi kwa maneno yale ulitaka kuyamalizia ili na kuomba tunazo dakika mbili tu zibaki.
Mawili matatu. Naam, inshallah nitafanya mbio mbio.
Naam.
Naam, najipa nasiha mimi na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunazungumzia furaha.
Ndio.
Najipa nasiha mimi na watu waliokuwa mabosi kwenye makampuni au mawizara, waliokuwa wanajisifu nafsi zao, vipi wanafukuza watu kwenye kazi. Sasa hivi walie, sasa hivi kuna watu wamefukuzwa kwenye kazi na sikukuu inakuja.
La ilaha illa
Furaha gani huyu mtu atakuwa nayo yeye na mke wake na watoto wake, madeni aliyokuwa nayo.
la ilaha illa Allah.
Bal kuna wengine naosema ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, najipa nasiha mimi na nyinyi, na nasiha hizi ndugu zangu kwa wanasisikia, jua ninakupenda. Usiseme Khalfani kanikusudia mimi, kama unalo hilo jambo basi nimekukusudia wewe. Tuache tabia hii ya kujiona. Ya ayuha linsanu ma gharraka birabbika alkarim. Leo unatoka kwenye shasa za YouTube hizi sijui maneno yake nini, unajitamba wewe. Mimi kama mtu anafanya makosa namtoa bomba, na baadaye ana regret,
La ilaha illa Allah.
Namtimua, wanasema namtimua.
anajua anamtimua, anajua kwamba baadaye ana learn.
Timua. La ilaha.
Ogopa wewe ndugu yangu, ogopa wewe kipenzi changu, tuogope Ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule uliomfukuza kwenye kazi, kuna wengine ana watoto 8 au 9 au 10, na ukamwona mtu ana shahada yake hajapata kazi, usikae kuzungumza kwenye ma YouTube na kila pahala.
La ilaha illa Allah.
What's wrong with him? English. Hajapata kazi, no, anayo mistake fulani ndio maana hajapata kazi.
La ilaha illa Allah.
La, wewe muogope Allah. Na wewe ndugu yangu uliofukuzwa kazi na ukawa umepata mitihani, basi Allah anasema wala tayasu min rauhillah, usikate tamaa.
Min
Kama Nabii Yaqub miaka mingapi mpaka karejeshewa Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam, Nabii Ayub miaka mingapi kakaa na maradhi, Nabii.
naam.
Kwa hivyo kisa nyingi sana naona mpaka bakora ninataka kunia. No, kwa sababu gani Sheikh Rashid?
Furaha leo mpaka bakora anacheza.
Hii jazakallah khair, furaha na waonia huruma ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanawaacha watoto wao wameweka nywele kama anavyozungumza sasa mtoto wetu, huku jogoo huku bata, yani new style sasa hivi nywele. Watoto wanakujia, wewe ni ammi au mjomba, ama kaeka rasta ama kaeka watu Unguja anasema kaeka shapiro, hata yule mtoto hapendezi.
La ilaha illa Allah.
Wazee wanamweka yule mtoto kama kinyago.
La ilaha.
Wewe umepewa amana na Allah, jifurahishe wewe na wafurahishe watoto.
Ndio.
Yaumul farah, sitaki kuwaudhi watu, nimepata fursa. Jazakumullah khair. Na Sheikh Sudi Kasheni na Sheikh Sudi.
Sheikh Khalfan, nilikuwa naomba kadhalika,
Naam,
Naam Sheikh.
muhimu, jambo muhimu sana.
Naam Sheikh.
Siku ya furaha sio maanake siku ya sarafu
naam,
Ndio.
ya kutupa vyakula na ubadhirifu na kadha.
Ubadhirifu. Naam. Ndio.
Kwa hivyo hilo jambo muhimu sana, kwa sababu sio katika shukrani
Ndio.
ya Allah,
ya Allah subhanahu wa ta'ala uende kufanya ubadhirifu katika chakula, na huku unajua kuna watu wanakitafuta hicho chakula, naam, hawapati.
Kufuru neema, naam. Gaza hawapati chakula kwa mfano, naam. Naam.
Kadhalika umesema Gaza, siku ya sikukuu kadhalika, kwa wengi wa malaika waliokuwepo dua zinakubalika.
Ndio. Allahu.
Tusiwasahau watu waliokuwa katika mitihani kama hile.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,
Naam, naam.
Na kadhalika, la muhimu zaidi, dada zetu, watoto wetu wa kike, siku hiyo kweli umeambiwa ujipambe, lakini sio kujipamba kwa kufanya fitna ambayo inaweza ikaleta mabaya ambayo hamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala.
Akaasi yeye na akaacha vijana wengine waasi kwa kumuona katika mapambo kama yale.
Na
Jazakumullah khair mashekhe wangu wapendwa, akiwa pale Sheikh wetu Abdulaziz Al-Mazrui, Sheikh wetu, baba wetu, mlezi wetu Sheikh Khalfan Al-Adawi.
Allahu akbar. Naam, tuna mengi lakini ndo tuna basi wakati umemalizika.
Naam, najua
Naam, kweli.
na Sheikh wetu Saud Al-Hashmi fikisha, nakwambia ni kul aam
barakallah.
Alhamdulillah.
antum bikhair wa qadiruna ala fi'l
Wa anta bikhair.
Amin, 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 amin,
khair. Mwenyezi Mungu ajalie Idi hii ni idi endelevu, maisha yetu yote yawe idi, kwa sababu mtu akishikamana na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi atakuwa na furaha endelevu.
amin, amin.
Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, hakuna shaqa maa القرآن الكريم.
Litashqa. Allahu akbar.
جزاكم الله خير، طبتم وطاب ممشاكم وتواجدتم من الجنة منزلا.
Naam, naam.
جزاكم الله خير. Na wewe mpendwa mtazamaji, tunafika mwisho wa kipindi cha leo, ala amal tukutane katika Idi endelevu pamoja na channel yenu cha Istiqama, na kuacheni katika raha za Idi.
Amin, amin.
Kula aam antum khair wa qadiruna ala fi'li alkhair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi
Salam wa baraka.
Wa alaikum salam.
wa barakatuh. Jazakumullah khair. Mkono kwa mkono.
Hadi peponi, wabillahi tawfiq.
Hadi peponi.
Amin, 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 amin.